Biashara imeisha fresh, tunamshukuru Mungu, tumepanda mpunga, tumeuza mpunga, alhamdulillah tumeshinda. So mimi nafurahi zaidi, yani nafurahi zaidi sana sana kwa sababu nimetoka mbali, sikuwa Tanzania, nilikuwa Kenya, lakini nimesema hii mechi lazima nije niangalie. Kwa hiyo nikalala Arusha, then nikawa nimekuja mpaka nyumbani. Alafu mimi nimezaliwa hapa, mimi ni mtu wa hapa, nimezaliwa hapa. Uwanja huu mimi nimecheza sana, nimesoma shule ya Kiungi. Kwa hiyo yani kuikosa mechi hii, yani nisingejisikia vizuri. Kwa hiyo nimefurahi in short, tumefunga fresh. Tunaangalia mechi ya kesho na tunatamani mechi ya kesho kutwa, hii ya kesho ingekuwa hata kesho kutwa ili tungeingia kule, ila sema tushatuma watu kule kamati ya nani?
Kamati ya yani ili kafanya
Kamati ya nani? Kamati ya yani lengo kwamba kuchomoa beti ndio lengo letu sisi, tuchomoe beti.
chomoa beti.
Yani nataka Azam Abdul Karim Amin Popat timu yake ishinde, sisi tunaombea kila la heri Azam.
Sasa kama dua hilo rafiki yangu, si mtakuwa mnaogopa mnawakimbia?
Hapana, yani vitani ndugu yangu usimwamini hata mtoto. Vitani usimwamini hata mtoto, sawa? Vitani usimwamini hata mtoto. Kwa hiyo sisi tunataka yeye atolewe. Akija fresh. Akija fresh, ila sisi tunachoomba tunamwambia Azam kila la heri.
Eh bana, dakika 90 zilizokamilika, Yanga anaonekana amepata ushindi kwa shida. Hii haiopi mashaka kwamba mnaweza kwenda kupoteza fainali?
Ushindi kwa shida kivipi yani? Kwa sababu unaona Feitoto akatandaza kitu cha hatari katikati. Au jamani hamjaona Feitoto pale? Feitoto kaburudisha pale, unaona? Mechi hii ilikuwa ni mechi ya mtoano. Yaani ni mechi ya mbinu, sawa bana? Mtu unacheza kwa lengo la mwisho upate nini? Upate yani knockout, yani mtoe mtu. Sisi tumecheza kimbinu. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku sisi tumefanikiwa kwenda finali na ndio lengo mama. Tungepiga sambusa, tungepiga nini afu tumetolewa, kuna faida gani? Hakuna faida.
Tarehe 3 hii hapa.
Hiyo sizungumzii.
Tarehe 3 ya walizi zungumzie.
Hiyo si.